Zangu, mbona bila taarifa?
Mimi tena kutoa taarifa mama kwenye mji huu?
Ah, karibu.
Ama kuna ubaya mimi kuwa mwenyeji?
Hamna, karibu.
Karibia. Wema.
Karibu.
Habari za hapa?
Nzuri, sijui nilipotoka.
Namshukuru Mungu. Vipi leo mbona kuna utaratibu umebadilika?
Utaratibu gani?
Kuanzia mavazi mpaka na mikao.
Hasa mavazi mwenyewe ndo najiamulia nivae nguo ipi. Ipi leo nivae, ipi leo nisivae. Kwa hiyo nataka sasa hivi kunipangia hadi mavazi.
Tulishazoeshana. Ukiwa kitandani, ukiwa kitandani tunakuwa wote. Nikiwa kwenye kiti, ukiwa kwenye kiti tunakuwa wote. Mbona leo kumekuwa kuna utofauti?
Kama muzi leo amejisikia nikae huko. Sikia, akili zangu leo zimenituma nikae huko. Sitaki kukaa huko na wewe.
Mama, usinifanyie hivyo. Kuna shida gani?
Sitaki.
Na unajua kabisa kuwa mimi nikijaga kwako nini kinaendelea.
Mbona nini kinaendelea? Huko siji. Siji.
Basi njoo. Njoo tukae wote hapa. Mama. Basi acha nije mimi.
Udhaifu wa imani, udhaifu wa imani, udhaifu wa imani ni tatizo la wengi. Udhaifu wa imani, udhaifu wa imani, udhaifu.
Nywele zinawasha sana hizi Latifa.
Mbona hamna?
Mwanaume huyo anadeka huyo.
Mama, nilikuwa naomba simu nimpigie baba.
Abe, Unataka kumwambia nini?
Kuna kitu nataka nimwambie.
Na mimi nataka niongee naye.
Ingekuwa mimi sijataka.
Mmeanza ni watoto. Na shida gani Fau? Ah, hebu lala hapo.
Kuna nini?
Kwa hiyo unajisi madata.
Sikuelewi.
Hata unielewi nini? Tupo kwenye Shaban, tunaelekea mwezi mtukufu. Wewe unataka nini?
Hili jambo tulishalizungumza.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi kwa sasa hivi dhambi za kujitakia za uvivu sitaki. Kama unataka nioe, mambo mengine yataendelea.
Ndoa ni mchakato mamu. Sio jambo la kukurupuka.
Mimi issue za kuja hapa nategemea oh Mariam yupo eti tutaendelea hivi na hivi bila kunioa. Aisi hapana. Si unajua tuko Shaban tunaelekea Ramadhani.
Kwa hiyo nataka kuniambia kusingekuwa na mwezi wa Ramadhani, swala lako la ndoa lisingekuwepo.
Hivi unajua kuna muda mwingine inabidi tumuogope Mungu.
Baba mwenyewe hata apokee simu.
Mtumie message babako. Ujumbe ataukuta kwenye simu. Yupo kazini saizi babako.
Uko na shida gani kwani?
Analetea urojo.
Mimi nataka pizza niletee mwambie.
Sawa.
Fau. Hebu kamsaidie dada kuosha vyombo.
Kashanuna tayari hapo mjukuu wangu.
Jamani, unakunjaje uso mtoto wa kike? Kwa nini Latifa uko hivyo? Hivyo ndo mnavyoishi hivyo. Wewe mwalea vibaya.
Hivyo hivyo.
Maana mtoto na dada kazi sidhani kama atafanya chochote kwenye hii nyumba. Panga ratiba yule mtoto wa kike, panga ratiba ya kazi yule mwanamke.
Hivyo hivyo ukimwambia kazi.
Utajua kuadhirika.
Sawa mama.
Kwa kuwa na mji wake, jitahidi, panga ratiba ya kazi. Leo anafanya nani, kesho nani, mwanamke yule.
Nimekuelewa, nitafanya hivyo.
Wewe unahisi mimi Mungu simuogopi?
Sawa.
Unamuogopa lakini bado hatujaoana mimi na wewe. Kama unataka nioe, kama ukunipenda si uniambie tu.
Mama, na maana mimi nikwambia sitakuoa. Hii jambo sishalizungumza.
Mimi nataka kuolewa. Kwani nianza kuambia leo?
Sisi tulishazungumza haya maswala kila siku tukija tunazungumza na tunaweka sawa. Leo kipi kilichobadilika?
Kwa babangu, utanisamehe. Unachokitaka mimi sitaki, ulambi kitu.
Kila Muislamu ana utaratibu wake katika ndoa yake. Sasa kwa nini unalazimisha kila Muislamu anapofanya basi nifanye kama na mimi? Na mimi na utaratibu wangu katika ndoa yangu. Usinifanyie hivyo mwenzako. Iko vibaya jamani.
Yaani mimi sihitaji madufu, sihitaji nini, sihitaji nini.
Yeah.
Ubani tu na shehe inatosha. Kama hutaki uwezi basi, mimi siwezi. Yaani kwa sasa hivi dhambi hizi za kujitakia sitaki.
Usinifanyie hivyo mama.
Ufanye hivyo vipi? Stop.
Udhaifu wa imani, udhaifu wa imani, udhaifu wa imani ni tatizo la wengi. Udhaifu wa imani, udhaifu wa imani, udhaifu wa imani.
Ndio.
Kaka huyo.
Dada vipi?
Safi kaka, karibu.
Asante za.
Safi kaka, karibu.
Ah, asante.
Vipi mama tokea huko?
Ah, nimeona kupita barabara kubwa nako bana mtihani mambo nipite chochoro.
Sawa kaka, karibu ndani.
Ah, ndani mimi nakaa basi. Mimi naishi hapo kwenye kao hapa.
Sawa.
Eh. Mjomba mimi kwa?
Yuko ndani.
Ah. Sawa. Hebu achia mara moja bwana, njoo mara moja tuzungumze.
Sawa.
Maana maagizo kutoka mjini.
Mjomba huyo.
Mjomba.
Vipi?
Safi mjomba, kwema?
Kwema. Shikamoo.
Marhaba za wewe.
Nzuri.
Aisha, kakoleza moto tubandike chai.
Abe mama.
Asubiri kwanza, tukimaliza ataenda kuweka moto. Sasa dada, mimi nimekuja hapa na taarifa kutoka kwa mjini kwa kaka.
Hey. Sawa sawa.
Alinipigia simu juzi nikopo kwenye shamba la bondeni lile. Akasema kwamba Ramadhani hii twende wote tukafunge mjini. Sawa?
Sawa kaka, haina shida. Mimi nitajiandaa.
Kwamba mimi na wewe na mjomba twende mjini. Sawa mjomba?
Nimeelewa mjomba, tunaenda mjini.
Ramadhani hii tunaenda kuifungia mjini kwa babako mkubwa. Kwa mjomba wako mkubwa.
Asi sawa. Sawa, tutaenda mimi tena.
Sawa. Sasa nakuwa na mamako na binti Nilai naye sio atafunga?
Tutajuaga huko huko tena.
Mimi ninavyomjua bibi atafunga.
Masikini huyu dada hana msaada, yani kila kitu chake Bwana ndo anayemsaidia. Masikini huyu dada hana msaada, yani kila kitu chake Bwana ndo anayemsaidia. Udhaifu wa imani, udhaifu wa imani, udhaifu wa imani ni tatizo la wengi. Udhaifu wa imani, udhaifu wa imani.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you are calling is busy. Please try again later. Namba unayo Inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number
Imani sio kujipamba kwa matendo mazuri, kumbe ndani ufanyayo ni machafu. Imani sio kujipamba kwa matendo mazuri, kumbe ndani ufanya.
Sasa vipi hapo jamani, ndio mnaanza kukoleza moto?
Ndio tunakuuliza kaka.
Mjomba. Kwa aliko itatoboa kweli mechi za ugenini huko.
Tatoboa.
Kwa staili hiyo mtapata aibu.
Uwe subutu. Mimi napoenda na mjomba huko, nikiwepo na mjomba tena huko mechi tunazo wenyewe tunavyozicheza hizo.
Haya.
Fanya fanya basi amani tumboni hamna kitu.
Sawa mjomba. Sawa.
UDHAIFU wa imani, UDHAIFU wa imani, UDHAIFU wa imani ni tatizo la wengi. UDHAIFU wa imani, UDHAIFU wa imani, UDHAIFU wa imani ni tatizo la wengi. Mbaya zaidi kujifanya umefunga mbele za watu, kwa kujificha unakula una UDHAIFU wa imani, UDHAIFU wa imani, UDHAIFU wa imani ni tatizo la wengi. UDHAIFU wa imani, UDHAIFU wa imani, UDHAIFU wa imani ni tatizo la wengi. Imani sio kujipamba kwa matendo mazuri, kumbe ndani ufanyayo ni machafu. Imani sio kujipamba kwa matendo mazuri, kumbe ndani ufanyayo ni machafu.
Mariam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Naona mitaa yetu unapita pita, ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa naenda kumcheki Abubakari pale, kuna jambo moja tunaenda kulifanya.
Basi hapa ni kwetu, karibu.
Na wewe hapa ndio nyumbani?
Sio nyumbani, nimepanga.
Sema mashallah, mashallah. Mariam, leo macho yangu naona yanatazama pazuri tofauti na mwanzo pindi natazama.
Kwa nini?
Mariam, katika maisha ya msingi ya kibinadamu ndio yapaswa uwe hivyo kama sisi Waislamu. Mariam, maisha ya Mariam tofauti na wewe unavyofikiria. Anasa anasa hizi manguo ya ajabu, vitu vya ajabu si vya kuvifanya Mariam. Angalia ulivyopendeza hivyo, mashallah, mashallah Mariam. Ukiwa hivyo mimi natamani sana uwe hivyo.
Basi Hashemi, nimekuelewa, ndio maana nimeamua kubadilika. Najua dunia ina mwisho.
Nashukuru kama umenielewa Mariam. Hii dunia tu tunapita, si wanadamu. Tufanye mambo ya kumpendeza Mwenyezi Mungu.
Afu nimesikia mkeo kajifungua.
Amejifungua lakini hayupo nyumbani, ameenda kwa mama yake.
Lakini nasikia ni kitambo kajifungua.
Muda Mariam, muda sana.
Kwa anaumwa?
Hamna, si unajua tena mambo ya uzazi Mariam.
Ah. Basi sawa, akirudi basi nipigie simu nije kumuona.
Basi sawa, ondoa shaka.
Nitakuja kumuona.
Ondoa shaka kabisa.
Alafu kingine, mwezi mtukufu kazi mnafanya?
Kazi tunafanya Mariam, lakini inategemea na kazi.
Basi jambo langu yaani mimi kazi yangu yani sio hata kubwa, yani ni ndogo tu. Na mpenzi wangu bana anachanganya mwezi mtukufu na karibia nataka nioe. Kwa kama inawezekana niambie, inawezekana tulimalize.
Hilo swala basi tutalizungumza. Wacha mimi niwahi kwanza huko. Sawa.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Basi ngoja niende kwanza.
UDHAIFU wa imani, UDHAIFU wa imani, UDHAIFU wa imani ni tatizo la wengi. UDHAIFU wa imani, UDHAIFU wa imani, UDHAIFU wa imani ni tatizo la wengi. Imani sio kujipamba kwa matendo mazuri, kumbe ndani ufanyayo ni machafu. Imani sio kujipamba kwa matendo mazuri, kumbe ndani ufanyayo ni machafu. Mbaya zaidi kujifanya umefunga mbele za watu, kwa kujificha unakula, unaogopa watu. Kuna wengine wanafunga ila matendo haya. Masikini huyu dada hana msaada, yani kila kitu chake Bwana ndo anayemsaidia.
Du. Yaani huyu mwanaume licha ya vitu vyote vile nilivyomfanyia, lakini hela kaniachia. Ila sijui kwa nini hata hataki kunioa.
UDHAIFU wa imani, UDHAIFU wa imani, UDHAIFU wa imani ni tatizo la wengi. UDHAIFU wa imani, UDHAIFU wa imani, UDHAIFU wa imani ni tatizo la wengi. Imani sio kujipamba kwa matendo mazuri, kumbe ndani ufanyayo ni machafu. Imani sio kujipamba kwa matendo mazuri, kumbe ndani ufanyayo ni machafu. Mbaya zaidi kujifanya umefunga mbele za watu, kwa kujificha unakula, unaogopa watu. Kuna wengine wanafunga ila matendo hayafanani. Mchana wanashinda vyema, ila usiku wanazini.